So 2 weeks ago, we were cleared by our respective parties and those ones who are independent. I'm reliably informed ya kwamba I'm the first candidate to be cleared. Na sasa tumemalizana na IEBC, tunaanza safari yetu to sell our agenda kwa watu wa Bungoma. I want to appeal to all of you who are here na wale wenzangu wengine ambao watakuwa cleared na IEBC, tufanye kampeni za amani, tuwaelezee watu wa Bungoma ni nini tunaenda kuwafanyia, then tuwape nafasi ya kuchagua senator yule atawakilisha katika bunge la Senate. Hivi leo nina furaha, ninashukuru Mungu na ninashukuru tume ya IEBC, ninashukuru wakaaji wa Bungoma kwa kuniunga mkono kwa dhati na pia kunipa fursa ya kwamba nikapate kutembea katika kaunti hii nikielezea watu wa Bungoma yale tutafanya. With me here niko na viongozi mbalimbali, tuko na chief whip, government chief whip katika Senate, Senator Boni Khalwale, senator wa Bungoma wa Kakamega, na amekuja kusindikiza mwenzake senator wa Bungoma. Bila shaka tunatumaini ya kwamba hii kiti tunaipeleka katika serikali na chama ni UDA.
Eri mwana weru.
Ujue leo ni siku ya bunge, lakini chief whip ameacha mambo yote akaambia wenzake waendelee ili awe hapa na athibitishe ya kwamba his candidate of the party ako tayari ku kinyang'anyiro ambacho kiko mbele yetu. Hapa vile vile niko na ndugu yetu mbunge wa Webuye West na pia chairman katika committee ya sports, mambo ya sports, huku tukiwa na Ababu Namwamba na Dan Wanyama hapa. Tuna imani ya kwamba yale yote rais alinena kwetu tutaimarisha na sekta mbalimbali. Tuko na viongozi mbalimbali, coordinators wetu. Tuko na mwenzangu hapa pia alikuwa katika hii kinyang'anyiro mwezi wa 8, alikuwa tena amesimama, lakini akaona ya kwamba ni vizuri kuangalia dalili na ni vizuri kupea nafasi watu wafanye uamuzi, na yeye akajiangalia akasema ya kwamba ni lazima atembee nami. Machembe Machacha mnamjua yuko hapa, na viongozi wa chama, coordinators, all of them, we are here. So we give the promise to the people of Bungoma that we shall do a very peaceful campaign and we expect our opponents to do the same. Here is the IEBC certificate cleared for the race.
Wow!
We are going to paint this county yellow.
Yellow.
And at the end of the day, by God's grace, we will deliver the victory come 8th of December.
But my political home is Bungoma. I am the political child of Michael Kijana Wamalwa. Kwa hivyo nikija hapa Bungoma, nataka kuambia watu wetu kwamba we know what we are doing. Hatuchezi mchezo wa pata potea. Mahala penye tuko sasa hivi ni kwa sababu Mheshimiwa Mwambu, Mheshimiwa Didmus Barasa, Mheshimiwa Dan Wanyama, Mheshimiwa Waluke, Mheshimiwa Washiali na mimi na Kapondi, we made a decision. We made our decision that never again will our region and the communities in our region be locked out of government.
Yes.
I am so, so grateful and ever thankful to the Luhya, to the Teso communities and the Sabaot communities of Western Kenya that we have finally rallied all of us into government. Please, don't you lose focus. You must keep focus on the center. And the center is William Samoei Ruto. And the party of William Samoei Ruto is the United Democratic Alliance. And if you have any doubt, I want you to go and Google at any time when there is a state function, when there is a social function, a religious function at State House, the presidential standard of the president is not green, it is not blue, it is not orange, it is yellow, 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 with a wheelbarrow. So I have come to appeal to our people that because we are not doing guesswork, we are through with stage one. Stage one was that we get the president.
Stage two now is that we get the president to deliver not just in Kenya, but in our region. Let us not send contradicting statements to the president. He has already been magnanimous. How? Thanks to your vote, the people of Bungoma, today, the Speaker of the Republic of Kenya in the National Assembly, the third most powerful politician in Kenya, is from our community, Moses Masika Wetangula. What that means is, Abaluhya, that if something happens to Ruto, God forbid, if something happens to Rigathi, God forbid, Wetangula would be the president of Kenya. We have achieved. But we don't want confusion. Wetangula did not become speaker because of the votes of Ford Kenya. He became speaker because of the 145 members of parliament of UDA. If the 5 members of Ford Kenya had voted for Wetangula, he would have gotten 5 votes. If the 6 members of ANC would have voted for Wetangula, Wetangula would have gotten 11 votes. To become speaker, you need 2/3 of members of parliament present and voting. So he is speaker courtesy of UDA. Number 2, we are thankful to the president that thanks to the votes that you people voted in Bungoma, today Susan Nakhumicha Wafula is minister. Today, Mheshimiwa Mudavadi is the chief minister. Today, Ababu Namwamba is minister. Those are 3 cabinet secretaries from our community. Finally, but not least, thanks to you about the people of Bungoma, we have 6 permanent secretaries, principal secretaries from our community. We have Professor Edward Kisiangani from Bungoma. We have Beatrice Inyangala from Kakamega. We have James Muhati from Kakamega. We have Susan Mangeni from Kakamega, from Busia. And Juma, Dr. Juma Mukhwana from here in Bungoma. So we are delivering. Anybody bringing in stories of run away from UDA, he wants us to send a conflicting statement to the president. And I'm here as the chief whip of government. Today's Senate is sitting, but I've been allowed to come at the cost of government to come and tell the people of Bungoma that now that we are government, let us not behave like people who want to come out of parliament. If you don't want to come out of parliament, if you don't want to come out of government, the people of Bungoma, don't behave like people who want to come out of government. If you want to stay in government, you vote with government. Government is voting here in Bungoma, here, in this by-election. Government is voting for Honorable Mwambu Mabonga.
Atatupea bendera nne, na ni mtu muungwana, mtu mwaminifu. Hatukuandikishana mahali popote. Mwezi mmoja alipokaa kwa kiti akamshughulikia ndugu wetu aliyekuwa seneta wa Bungoma. Sasa yeye ndiye speaker wa National Assembly. He is the third in command in the Republic of Kenya. Na rais akamobilize wabunge wote wa UDA, ndugu yangu Dani akiwemo, wakahakikisha ya kwamba ndugu wetu Moses Masika ndiye speaker wa National Assembly. Ruto ni muungwana, si muungwana? Alituahidi ya kwamba atatupa kiti ya Cabinet Secretary, Chief Cabinet Secretary kama Prime Minister. Leo ukienda kule Kakamega Vihiga, ndugu wetu Musalia yeye ndiye sasa anashughulikia mambo ya baraza la mawaziri. Bendera iko kule. Teremuka hapa Busia, ndugu yetu Ababu Namwamba yeye ndiye waziri wetu wa michezo. Henda Trans Nzoia, dada wetu Nakhumicha, yeye ndiye waziri wetu wa afya. Juzi wame appoint PS Principal Secretary. Huu sehemu yetu tumepata PS zaidi ya 6.
Na other appointments zinaenda kufuata za ambassadors. Mtu muungwana husema na kutenda. William ametuahidi, rais wetu, na ametutendea. Na akatuambia watu wa Bungoma, IEBC imetangaza tunaenda uwanjani. Papo na khulanga okhareba wandayo linje namwe ta. Okholoryo khana khakhulangira chikhabi mwawulile. Papa wesibala sino bali nanu? Bali nanu? Huyo Ruto William, rais wa Jamhuri ya Kenya, asa ameleta candidate wake hapa Bungoma kwa chama ya UDA, na huyo candidate anaitwa Mwambu Mabonga. Watu ya Bungoma, mimi nina ombi moja kwenu tu. We don't want a senator that will be looking for the interest of a person. We want a senator that will take the interest of the Bungoma people. Tunataka senator mwenye atakaa na ndugu yangu Chief Whip hapa katika Senate na hakikisha ya kwamba masuala ya watu wa Bungoma yameshughulikia kikamilifu. Tunahitaji senator ambaye atahakikisha ya kwamba yale yote ambaye serikali ya Kenya Kwanza ili yaitwe watu wa Bungoma, kufufua uchumi, barabara zetu, kuajiri watoto wetu na hata stima, haya yote lazima muwe na mtetezi kamili ambaye atakaa na hiyo serikali na kuhakikisha ya kwamba watoto wetu hustlers wenye wamejaa hapa Jobless Corner wamejimudu katika maisha. Mnasikia vile nawaambia? Na hii serikali ya rais wetu William Ruto, Hustlers Fund ndio hiyo inakuja. Wabunge wanaenda kupitisha hivi supplementary budget, pesa zinakuja mifukoni mwenu. Mnahitaji seneta watu ya Bungoma ambaye atahakikisha every coin, billions zenye zinakuja Bungoma hii, gavana wetu ambaye tulipigia kura Mheshimiwa Lusaka ameifanyia kazi vilivyo. Mumesikia? So you need somebody that will oversight the Governor Lusaka. Na ukiangalia vizuri wenzangu, wale wanaitisha hii kiti na Mwambu Mabonga, I have a history and my history is very clear. Na tuko na msimamo na tutahakikisha ya kwamba pesa za mwananchi zimefanya kazi vile inahitajika. Mnakubaliana? Wangapi watatembea na Mwambu Mabonga? Wangapi watatembea na UDA? Jambo la mwisho, kiti ya Bungoma Senator, it's not reserved for an individual. Kiti ya Bungoma Senator, it's not reserved for any party. Kiti ya Bungoma ni ya watu wa Bungoma, na sisi tutatembea katika kila kona ya Bungoma County tukielezea yale tunaenda kufanyia watu wetu, ili tarehe 8 mfanye uamuzi ulio bora. Sawa sawa. Omanye bange libole babecha subuhi, babecha saa 7, babecha koroba, kimishahara kifanana. Sisi tumesumbukana na rais wetu William Ruto kwa miaka 4, na leo bendera ile wilibaro walikuwa wanadharau inapepea kwa bendera ya rais. Akipita hapa utaona wilibaro iko juu, na kwa mapenzi ya Mungu Rais William atakuwa kwa hiyo kiti kwa miaka 10. Je, mnataka mtu mwenye anaweza kaa na rais wanong'onezane walete maendeleo hapa, ama mnataka mtu mwenye anazunguka huko ndio afike kwa rais? Mnataka Mwambu Mabonga?